Kuna vita ambazo ukishindwa kuzishinda unapokuwa kijana zinakugeuza kuwa mtumwa unapokuwa mzee. Sasa swala la kipato ni eneo mojawapo. Kuna vitu ambavyo ukishindwa kujijenga vizuri katika umri wako wa ujana vinakuja kukusumbua unapokuwa mzee au unapokuwa mtu mzima. Na mimi nashukuru Mungu amenipa nafasi ya kudili na watu kwenye rika mbalimbali. Na kule kwenye mafundisho tunaofundisha kwenye makampuni huwa kuna mafunzo yanaitwa pre-retirement training au mafunzo ya kujiandaa kustaafu. Na ni kati ya mafunzo ambayo yanahuzunisha sana unapokutana na hao watu wazima ambao wanakuwa wamekaribia kustaafu. Kwa sababu wengi wanaanza kugundua walichezea sana umri wao wa ujana, na matokeo yake ni kwamba uzee umefika, utu uzima umefika, hawajafanya maandalizi ya kujitosheleza. Kwa majuto mengi wanaokuwa nayo, ukiongea nao wanasema, Joel, natamani haya unaoniambia ningeyajua miaka 10 iliyopita, ningeanza kuyaishi miaka 20 iliyopita, lakini sasa hivi umri wangu umeshaenda na muda umeniishia sana. Kwa hiyo unapokuwa kijana ni wakati ambapo unatakiwa uwekeze sana kwenye maeneo mengi, na eneo mojawapo unatakiwa kuwekeza ni hili ambalo tutazungumza jioni ya leo kuhusiana na swala zima la fedha, swala zima la kipato, swala zima la kuwa na kitu kinachoweza kukuingizia katika maisha yako.